Mheshimiwa Beno Malisa, mkuu wa wilaya yetu hii, lakini vile vile mwakilishi wa mkoa wa Mbeya leo, mwenyekiti wetu wa chama wa mkoa Mheshimiwa Patrick Mwalunenge, Dr. Charles Mwamaja, mwakilishi wa katibu mkuu na kamishna wa idara ya fedha ya Wizara ya Fedha, Kaimu Ras, wawakilishi wa mikoa DC wa Songea William Kapenjama, mwakilishi wa mkoa wa Iringa DC Dr. Linda DC Mafinga, na mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Songwe Mheshimiwa Ndomba, mwakilishi wa gavana Bi Janet Hiza, kamishna msaidizi idara ya uendelezaji wa sekta ya fedha, watumishi wa Wizara ya Fedha, watumishi wa taasisi za fedha wote mlioshiriki maonyesho haya, machifu wetu ambao mmeungana na sisi hapa, tunashukuru sana. Wananchi, wanahabari, mabibi na mabwana, habari ya saizi? Habari ya saizi? Au walete tena yale masanduku? Walete? Haya, tutamaliza nayo. Kwanza kabisa napenda kuwashukuru wote kwa kujumuika pamoja katika uzinduzi wa wiki hii ya huduma za fedha. Kwa namna ya pekee namshukuru sana Waziri wa Fedha Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba kwa kunikaribisha kuwa mgeni rasmi kwa ajili ya shughuli hii. Kwa maana hiyo, nitakaanza kuzungumza baada ya maneno machache ni maneno ya sekta inayosimamiwa na Wizara ya Fedha kama yalivyoandaliwa na sekta. Kabla sijafika huko, ningependa tu nieleze kidogo kwa lile ombi alilosema Mheshimiwa Beno Malisa kwamba mitaala yetu mipya sasa hivi inajumuisha elimu kuhusu fedha kwa vijana wetu. Kwa hiyo tutakapomaliza ku roll out utekelezaji wa mitaala mipya, mtaona swala la fedha na ujasiriamali ni masomo ambayo wanafunzi wetu lazima wasome, na kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne ni lazima kila mtoto asome elimu ya biashara, elimu ya ujasiriamali, kumwandaa katika mambo ya fedha, kumwandaa kuweza kushiriki katika shughuli mbalimbali za kiuchumi, ikiwa ni pamoja na kuanzisha biashara zake mwenyewe. Sana napenda kuwashukuru viongozi na wadau wote wa sekta ya fedha pamoja na wageni waalikwa kwa kujumuika nasi kwenye maadhimisho ya wiki ya huduma za fedha kwa mustakabali wa maendeleo ya taifa letu. Natambua kwa namna kuwa mna majukumu mengi, lakini kwa namna ya kipekee mmelipa uzito suala hili. Asanteni sana kwa kufika kwenu. Vile vile napenda kutumia fursa hii kuipongeza kwa dhati kabisa kamati ya maandalizi kwa kazi nzuri ya kuandaa mazingira rafiki ya uzinduzi wa wiki hii. Hongereni sana kwa uratibu na maandalizi mazuri ya tukio hili muhimu kwa sekta yetu ya fedha. Ndugu wageni waalikwa, napenda kuungana na Wizara ya Fedha kuwa serikali imekuwa ikiboresha sekta mbalimbali kwa lengo la kukuza uchumi na kupunguza umaskini kwa Watanzania. Moja ya sekta ambazo serikali imekuwa ikiziboresha mara kwa mara ni sekta ya fedha, ambapo kwa zaidi ya miaka 20 sasa sekta ya fedha imekuwa ikiboreshwa ili kuwezesha Watanzania kuhudumiwa ipasavyo na sekta hii kwa lengo la kukuza kipato cha mtu mmoja mmoja na kupunguza au kuondoa kabisa umaskini kwa Watanzania. Mafanikio yalipatikana kutokana na uboreshaji wa sekta ya fedha uliofanywa na serikali ni pamoja na kuongezeka kwa mchango wa sekta ya fedha katika ukuaji wa uchumi, kuongezeka kwa upatikanaji na utumiaji wa huduma jumuishi za fedha, yani financial inclusion, kutoka asilimia 65 mwaka 2019 hadi asilimia 76 mwaka 2023. Watoa huduma ndogondogo za fedha kuweza kutambuliwa, kusajiliwa na kusimamiwa na Benki Kuu ya Tanzania, kuongezeka kwa upatikanaji wa mikopo kwa wafanyabiashara na wajasiriamali wadogo na wakati, kuimarika kwa utamaduni wa kujiwekea akiba, kuwepo kwa mfumo madhubuti wa kumlinda mtumiaji wa huduma za fedha, Kuongezeka kwa matumizi ya teknolojia katika utoaji wa huduma za fedha na hivyo kuongeza ufanisi, na kuimarika kwa masoko ya mitaji na dhamana ambako kumedhihirishwa na ongezeko la idadi ya kampuni zilizoorodheshwa kwenye soko la hisa la Dar es Salaam. Ndugu wageni waalikwa, katika maadhimisho ya wiki ya huduma za fedha ya mwaka 2023 yaliyofanyika mkoani Arusha, miongoni mwa maagizo aliyotoa mgeni rasmi ambaye alikuwa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa wasimamizi wa sekta ya fedha ni pamoja na kuendelea kutekeleza programu ya elimu ya fedha na kuhamasisha utumiaji wa huduma rasmi za fedha hususan vijijini, elimu zaidi kutolewa katika maeneo ya usimamizi wa fedha binafsi, mikopo, akiba, hisa, bima na kujiandaa na maisha ya kustaafu na kukamilisha mfumo wa kuwalinda watumiaji wa fedha wa huduma za fedha. Na nimefurahi kutaarifiwa kuwa wizara kwa kushirikiana na wadau wengine wa sekta ya fedha wanaendelea kutekeleza maagizo hayo, ambapo kwa kipindi cha kuanzia mwezi Mei 2024 hadi Septemba 2024 jumla ya mikoa 12, na sasa hivi tumeambiwa imeshafika mikoa 13, na halmashauri 65 zilifikiwa na wananchi zaidi ya 32,000 kupatiwa elimu ya fedha na kuhamasishwa kutumia huduma rasmi za fedha. Ndugu wageni waalikwa, vile vile nimejulishwa kuwa katika hatua ya kusimamia biashara za fedha mitandaoni kwa lengo la kuongeza ujumuishwaji, udhibiti na kuwalinda watumiaji wa huduma hizo, Benki Kuu ya Tanzania imetoa mwongozo kuhusu uendeshaji wa biashara za fedha mitandaoni. Nawapongeza sana Wizara ya Fedha na wadau wote wa sekta ya fedha kwa hatua hizi muhimu. Pamoja na mafanikio yaliyopatikana kutokana na uboreshwaji wa sekta ya fedha, bado kumekuwa na changamoto kwa Watanzania kuwa na uwezo wa kufikia na kutumia huduma za fedha, mikopo kwa wajasiriamali wadogo pamoja bado haipatikani ipasavyo, kiwango cha upatikanaji wa bima bado kiko chini, ukosefu wa elimu ya fedha kwa wananchi na wananchi wengi kutofikiwa na huduma za fedha, ambapo ni asilimia 8.6 tu ya wananchi waishio vijijini wanapata huduma za kibenki. Kwa kutambua umuhimu wa sekta ya fedha katika kukuza uchumi na kupunguza umaskini, serikali katika mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa wa 2021 2022 mpaka 2025 2026 imepanga kutumia kiasi cha shilingi bilioni 133.31 kwenye sekta ya wajasiriamali wadogo na wakati kwa kuwawezesha mitaji, kutoa mafunzo ya ujasiriamali na matumizi ya huduma za fedha, kufanya tafiti mbalimbali kuhusu sekta ya fedha na kuongeza matumizi ya TEHAMA kwenye sekta ya fedha. Katika kutekeleza mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa, taasisi za fedha na watoa huduma za fedha ndio watakuwa wahusika wakuu wa utekelezaji huo. Hivyo, napenda kutumia nafasi hii kuwataka watoa huduma za fedha watekeleze majukumu yao kulingana na mpango wa tatu wa taifa wa maendeleo 2021 2022 hadi 2025 2026, mpango mkuu wa maendeleo ya sekta ya fedha wa 2021 2022 hadi 2029 2030 na mpango wa taifa wa miaka mitano wa elimu ya fedha wa 2019 2020 hadi 2025 2026 kwa maendeleo ya sekta ya fedha na nchi kwa ujumla. Ndugu wageni waalikwa, hatuwezi kukabiliana na changamoto katika huduma za fedha bila kuwa wabunifu ili kuboresha huduma za fedha, kuongeza kipato, kulipa kodi na kuchangia maendeleo ya taifa letu. Ni matarajio yetu kuwa katika wiki ya maadhimisho ya huduma ya fedha, Watanzania watapata elimu juu ya uelewa na kutumia huduma za fedha. Aidha, maonyesho na elimu mtakayotoa ijikite katika huduma za fedha ambazo ni rahisi kutumia kwa Watanzania, yenye lengo la kuongeza kipato kwa Mtanzania na kupunguza umaskini wa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Wiki ya huduma ya fedha ni njia nzuri ya kutoa elimu kwa umma itakayowezesha wigo wa matumizi ya huduma za fedha kuongezeka kwa Watanzania. Ndugu wageni waalikwa, ni vyema tutakapomaliza maadhimisho haya tukajipima kwa mambo yafuatayo ili kuwa na maadhimisho ya wiki ya fedha yenye tija. Kwanza, kujipima kwa idadi ya Watanzania walioongeza kiwango cha ufahamu wa elimu ya fedha na maarifa juu ya upatikanaji Na utumiaji wa bidhaa na huduma rasmi za fedha. Pili, idadi ya Watanzania walioelimika na kuanza kutumia masoko ya fedha. Tatu, kiasi ambacho huduma za fedha zimesogezwa karibu zaidi na wananchi, kuhamasisha matumizi ya huduma hizo pamoja na kupata maoni na ushauri wa kuboresha huduma hizo. Nne, idadi ya wajasiriamali waliounganishwa na fursa mbalimbali zinazotolewa na sekta ya fedha katika kukuza na kuimarisha biashara zao. Tano, kiwango cha ongezeko la uelewa na utumiaji wa huduma za fedha kwa Tanzania. Na sita, idadi ya Watanzania ambao wamepata maarifa na uelewa wa masuala ya fedha na kuwa na utamaduni wa kutumia huduma rasmi za kifedha. Ndugu wageni waalikwa, kwa kukamilisha hotuba yangu, napenda kumshukuru tena kwa dhati Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba kwa kunipa fursa hii kuja hapa kwa ajili ya kusema haya niliyosema kwa niaba yake na Wizara ya Fedha na kuhitimisha na kuzindua rasmi maonyesho haya. Nawashukuru Watanzania wote kwa kutenga muda wenu kuja kushiriki katika uzinduzi huu, na ninategemea mtajifunza mengi katika wiki hii na hatimaye kuwa na uelewa mpana wa huduma za fedha na kuanza kuzitumia. Aidha, naipongeza sana kamati ya maandalizi na uratibu kwa kazi nzuri ya uratibu na maandalizi ya hafla hii ya ufunguzi.